Morning, good afternoon, good evening, wherever you are. My name is Irene Nekesa 31. Make sure umesubscribe, ufinye hiyo bell. Video ikikuja, usiwache kusubscribe, usikose. Ehe, ani leo niko tu kwa mansion. Na fikanga mahali tunajiuliza, unasema uko kwa nyumba ndogo, tunaanza kucomplain. Ati wao tuko kwa nyumba ndogo, hatutoshei, hata vyombo hazitoshei. Tukiingia kwa nyumba kubwa jamani, tunaingia ni kama hall. Sasa hii room yote imagine, eh? Kutoka huku ndio hiyo natembea, hii ni mlango, napita huku kwingine, space ndio hiyo kuja kitchen. Sasa hata tuwaonyeshe kitchen pia, ukipita hivi ndio hiyo kitchen, unatembea unatembea tu, unazunguka, uruke, uchapu. Okay, it's okay, come this side. Ehe, kuja hii side. So guys, guess what? Ehe, mama yao, I'm so happy by the way. Ukiona mama yao amefurahi, angusha pale likes. Angusha pale like. I hope mmekaa vizuri, wiki imekuwa nzuri kwa sababu leo ni Thursday guys, na I hope kila mtu ako sawa. Na pia familia kuna zenye zimepata ajali kwa barabara sana hapo, ni wapi? Ni barabara ya kutoka Eldoret kwenda wapi? Webuye. Not Eldoret to Bungoma. Yeah, so tunaombea tu Mungu amani awafariji familia zao. So yeah, walikuwa wanaenda safari na wakapatwa na ajali. So hata si hiyo peke yake, ni mingi. So tulio hai pia tunaambia Mungu asanti, na usisahau ya kwamba ni Mungu anatuweka tunakaa na amani na upendo. So thank you so much guys. Yeah, hii video leo guys, watu wangu, ninataka leo mnisaidie. Mnisaidie tu kwa sababu mimi comment section sometimes ukiona hivi nachekanga because unaweka hii leo useme wacha nitengeneze hii ikuwe mzuri, wanakwambia mbona hujaweka hapa. Nilikuwa juzi kwa kitchen. Wakaniambia Irene, you must to push this side fridge and then you cook for this side. Nikapush. Mwingine juzi alisema Irene, hiyo kitchen ingepangwa. Aje? Surely. Yani hakuna so yani hakunanga tu mtu anakosa kama kosa hivi. Hata hapa saa hii mtu atasema Irene, mbona ulihamia kwa nyumba kubwa? Kwa sababu ni kubwa. Mimi niko free because natembea tu ndani na feel vizuri, na kiti moja yangu iko sawa because sina watoto wengi, niko na mtoto mmoja. Hata mimi nasaka bedroom, yeye akae sitting room kwa kiti hapa. Yeah, tuachane na hiyo kwanza. Cha muhimu ni kushukuru Mungu kwa mzima. Mimi niko buheri wa afya. So guys, kuna kitu nataka mnisaidie leo. Niko na package something here. So niko na ka small package. Niko na small ka parcel hapa. Yeah. Aka parcel kameishi kwa hii nyumba by the way. Like 2 weeks ago. Aka parcel kuna my friend of mine. My friend of mine from US. Alipea mtu akasema ukipita hapa kwa Irene make sure unamrushia. Sijui alikuwa anaenda wapi. So guys, I'm so happy and I say thank you so much Madam Boss, my sister from USA, ulinirushia ka parcel. Guess what guys? Kuna hapa to dress na ninataka kuenda out guys. So nimetaka leo watu wangu mnifanye nini? Mnichagulie tu dress kenye navaa hivi useme Irene kako sawa. Nikitembea hii mkuu inafanya kwa tikiti tikiti tikiti. So nataka guys nianze kuvaa one by one kwa sababu nikivaa nguo nyingine mtasema oh Irene, hiyo tumbo imeonekana kama ya leo. Sijui kama hii tumbo iko sawa mkiangalia. Unajua simamanga hivi. Tumbo iko sawa. So nyinyi mnaniambia leo. So guys, wacha nichange ya kwanza nikuje, ya pili nikuje, mniambie ni gani niko poa kwa sababu naenda out, niko na meeting pale Roysambu. So nataka kukimbia. Na msiulize meeting ni ya nini. So I'm coming guys. Kunywa popcorn, I'm coming. So guys, ya kwanza ndio hii sasa. Ya kwanza ndio hii. Wacha nikuambie. Hey, haina maneno mengi, very soft, very comfortable. Unasema wana wa mbeli wa yayeko, mwana wa mbeli wa yayeko. Jamani, guess what? Pia niko na high heel, very smart. Yeah. Na venye watu wanani, wacha nikwambie kitu yenye mna appreciating tu kwa mimi. Sana sana, Irene, unajua kutembea na high heel. Catwalk. Catwalk. Cat. By the way, hii iko comfortable by the way. Inakuanga ile ndogo, lakini mimi mguu yangu si unajuanga ni Muluya.
Ni Mluya alafu iko flat. Alafu kumbuka Mluya ukikula ugali huwa inateremka chini. So na step on. So hata kama imekalia kitu kidogo inakuanga imebalance kwa sababu iko na full package nyuma na mbele. So ndio maana tunakanyakanga tukiwa balanced. So hii ndio ya kwanza, alafu iko na kipeti yake hivyo. Sawa, si mmeona hiyo? Ni part 2. So yeah, so ya pili ni hii blue. So sijui kama kipeti ya blue niko tu na hii ya Gucci. Si mnajuanga pia eh? So sijui kama nivae hii na hii dress ama hii ni kubwa sa nini, baki ni kubwa ama mnaonaje? Unajua ni comment section nyinyi mnanifalisha leo, ndio maana navaa tu. Hata kiatu si yake, si kutaka kutoa kiatu. Kiatu ninavaa tu, lakini nita change kiatu. I know very well kiatu. Kiatu inakuanga color black ama color ingine kutegemea na nguo nimevaa. I know. So ni hii back na nguo. So ndio nauliza. Ehe, ama nichukue color white. Case. So iko hivyo. So naweza tembea tu. Yes. So si mmeona hiyo sasa? Hii iko sawa by the way, na pia tumbo ina meza. My sister, you know very well. Hakuna tumbo mama yao sasa. Hakuna, wacha nisikie wenye wanasemanga tumbo ni kubwa. Ah, ah. Unakaa tu yani wako tu sawa. Okay, I'm coming. So guys, we have this one, we have this one. My goodness. So, ni nyinyi tu mnaniambia which one is the best kwa zote, si ndio? Alafu tumbo nimejaribu kupress, hata kukula nimekula kidogo leo. Nimepunguza kukula. Unless, lakini sijui mbona inafura. Kuna watu wamesema niko na mimba kwa hiyo video ingine hapo juu na nikashindwa, kwani hiyo mimba naibebeanga wapi? Hata unaona tu sometimes sina. Sometimes ni kushiba alafu nakuanga sijafunga hiyo tumbo. Yeah, so guys, ndio hiyo. Hii ni ya tatu, si ndio? Hii namba 3 iko hivyo, color white, very smart. Lakini kiatu nita change, ni choice yangu kwa sababu nazo niko na viatu mingi. Unajua kazi ya kuenda kutoa kiatu alafu kufunga tena ndio kibarua. But unasaniambia tu ni kiatu gani? Unasema white ya maua na kala kiatu fulani hivyo. So si mmeona? Mwana wa mbeli wa yayeko mwana wa mbeli. Ehe, yeah. So tuko na hii ingine. Ehe. Unaniambia tu handbag Irene, au tengeneza kola. Which one? Which one guys? Which one? Which one? Yani imagine wana hata mtu kama ako mbali ako US, imagine anajua tu Irene anapanga hizi nguo, alafu unapata tumbo inamezwa. Kwani hapa sijafunga vizuri nyonyo? Chakula ya mtoto inaonekana. Ni venye siwezi funga vizuri lakini haisi ona, mko mbali. Hakuna mtu anaweza ona. So confirm kwa hii ni gani iko poa. Alafu nyuma pia mnaangalia hapo, kwa sababu nikienda meeting ukitembea hapo mtu acha angalie nyuma kama mafurumba iko ama hakuna. Yeah, so guys, hiyo ni namba handbag kweli nibebe hii ama nibebe hiyo ingine? Which one? Wacha nitaangalia. Yes, ni ile tu nafanya designing tuone. Yeah, wacha niangalie. Hey, hey. So nimevaa ya mwisho. Nisunguke 360 ama bado nisunguke 360. So guys, hii ndio ya mwisho sasa. Hii ndio ya mwisho. Alafu hiyo ndio handbag yake. Mnaiona? Yes. So which one is the best? Which one yenye naenda mi si ati asiko the best. Nimesema which one yenye naenda sahizi kwa sababu sahi ndio hiyo masaa imefika. Imebaki like few minutes. Natoka hapa saa 1 hivi, nitarudi kitu saa 3 hivi. So guys, confirm. Siko sawa? Leo tumbo nimejaribu lakini sasa nikifika huko na breathe in. Alafu nikitoka kwa gate na breathe out. Yeah, so guys, yeah. I say thank you so much, my dear. Oh wow, my dear amenitumia hizi manguo jamani. Amesema Irene, tembea bila stress, unakuwa tu. By the way, hata siko sawa, hata siko comfortable. Si nguo yenye unatembea imekupana sana, unatembea ni kama unaenda kukaa kanararuka, hapana. Hii nayo iko comfortable kabisa, hata ukikaa uko sawa. Unaona? Inakuwa tu imetulia, haiwezi kuonyesha huku juu sana. Yeah. So guys, thank you so much my dear from a Life Made Spa. Yani God bless you, barikiwa sana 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 sana. Okay, next time video, make sure you subscribe, comment and like. Mwah.